Ahmed, mara baada ya mchezo wa jana tumeona kikosi leo hii muda mchache kuanzia hivi sasa kitaanza safari ya kuelekea Misri. Ratiba nzima ya safari na ratiba nzima ya timu mpaka itakaporejea.
Ya, tunaianza safari yetu majira ya saa 11 na dakika 55 tukipitia Ethiopia, na pale Ethiopia tutakuwa na muda wa lisali moja wa kusubiri connection, na baadaye majira ya saa 4 usiku. Hello.
Vitu vyake, vitu vyake. Mambo fresh moja moja basi.
Mwache, mwache, mwache. Tuendelee, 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 tuendelee.
Mambo poa. Ahmed Ally unaitwa kule.
Hello. Mwah.
Haya, tuendelee. Tunaanza safari, tunapitia.
Yes, safari yetu inaanzia hapa Terminal 3 moja kwa moja mpaka Ethiopia. Ethiopia pale tutakuwa na lisali moja la kusubiri, na baada hapo tutaondoka kuelekea Misri. Tutafika Misri katika mji mkuu wa Cairo majira ya saa 6 usiku na dakika 15, na baada hapo moja kwa moja vijana wataelekea hotelini kwa ajili ya kupumzika. Maana yake ni kwamba tutakuwa na masaa kama 8 ama 9 hivi ya kusafiri hadi kufika Cairo. Tukifika vijana wanapumzika. Kesho tarehe 22 rasmi tunaanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu. Safari yetu tumejitahidi kuona ni kwa namna gani na kwa fupi ili wachezaji wasichoke, lakini kama haitoshi tupate muda wa kupumzika na kufanya mazoezi zaidi tukiwa pale Misri. Ukiangalia ratiba yetu tuna siku mbili za kufanya mazoezi pale Cairo. Tuna tarehe 22 kwa maana ya kesho inshallah, na tarehe 23 ambayo yatakuwa ni mazoezi ya mwisho. Siku hizi mbili zinawatosha wachezaji kuzoea hali ya hewa ya pale Misri pamoja na mazingira yake. Maana yake ni kwamba tarehe 23, tarehe 24 siku ya mchezo, vijana wetu watakuwa wamekamilika na wako tayari kwa ajili ya vita yetu ya marudiano dhidi ya Al Ahly.
Umeongea na benchi la ufundi, umeongea na madaktari, ripoti kiujumla tangu jana, kuna mchezaji yeyote mwenye injury? Lakini pia benchi la ufundi limekuambiaje kuhusiana na morali ya wachezaji kuelekea kwenye huo mchezo wa marudiano dhidi ya Al Ahly?
Matokeo ya sare ya 2-2 dhidi ya Al Ahly yamewafanya wachezaji wetu kuongeza umakini na nguvu zaidi ya kupambana. Kwanza kila mmoja ameamini ya kwamba inawezekana. Unajua kupata goli mbili mbele ya Al Ahly sio jambo dogo. Ukiangalia hivi karibuni ni lini Al Ahly amepoteza, ameruhusu goli mbili. Alifungwa na Pyramids mwezi wa 7, alifungwa na Mamelodi mwezi wa 5, mwezi wa 4 wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo hicho kipindi tunaona ni kwa namna gani huyu mtu ni mgumu, lakini Simba tumeweza kupasua ngome na kupata magoli mawili. Sasa wachezaji wetu wameona ya kwamba inawezekana kwenda kuipambania Simba, na morali waliokuwa nayo na malengo waliojiwekea wenyewe tu kama timu kwamba twende tukawatoe Al Ahly. Na mimi niseme tu kwamba hakuna ugumu wowote tunaouona mbele yetu. Al Ahly anafungika vizuri tu. Ni jukumu la wachezaji wetu kupambana kama ambavyo walipambana jana kipindi cha pili. Tukifanya vile, Al Ahly anafia nyumbani kwake.
Tuna mashabiki pale Misri wa kutosha wa Tanzania ambao wanaishi pale, na uzuri wengi ni mashabiki wa Simba. Na hata wakati napangwa draw tuliwaona wengi wakicomment maneno mazuri kuhusiana na kikosi chetu. Lakini pia tuna mashabiki ambao tutaongozana nao kutoka hapa Tanzania kwenda kule, lakini pia kuna mashabiki ambao pengine watabaki hapa Tanzania kutuombea dua, na kuna wengine labda watakuja wanaokaa karibu na Misri kuja kuipa nguvu timu yetu. Ni wakati sasa kama uongozi kuweza kuzungumza nao.
Ya, tumeshaanza kufanya organization ya kuwakusanya mashabiki wote. Leo asubuhi tumezungumza na afisa kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Misri, na tayari tumeshampa ratiba nzima ya timu, lakini kama haitoshi ameshaanza kuwakusanya Watanzania ambao wanaishi Misri. Lakini yuko bwana mmoja anaitwa Fadhili, yeye ni Mtanzania ambaye amekuwa muda mrefu sana nchini Misri, naye tumezungumza naye asubuhi ya leo kwa ajili ya kuanza kuwakusanya mashabiki wa Simba wa Tanzania waishio Misri ili kuja kuipa support timu yetu. Kwa hiyo tayari tumeshaanza mikakati. Wako Watanzania ambao wanasoma vyuo mbalimbali pale Misri, tutakuwa nao uwanjani siku hiyo. Lakini wapo Watanzania ambao wanakula maisha pale Misri, tutakuwa nao siku hiyo uwanjani. Kwa hiyo tumejitahidi kwa ukubwa tuliokuwa nao Kuwakusanya mashabiki wengi kutoka maeneo mbalimbali ya pale Misri kuja kuiona Simba yao. Tunachokiamini ni kwamba siku ya mchezo Simba Sports Club hatutakuwa ugenini.
Asante sana.
Asante.